Jina la Yesu libarikiwe. Mpendwa mtazamaji, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ni siku nyingine ya leo, ninaamini umekuwa na ibada njema siku ya Jumapili ya leo. Karibu tena katika programu yetu hii nzuri ya Kwaresma na Imani. Ni mimi ndugu yako Imani Oscar Katana nikikukaribisha katika ujumbe wa neno la Mungu wakati huu. Na tumshukuru Mungu. Tunakubariki Mungu mwema, Baba yetu wa milele. Asante kwa kuwa wewe ni mwaminifu, ni msaada unaonekana tele wakati wa mateso. Onekana kwetu sasa Bwana, katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa mtazamaji, tumekuwa tukiendelea na mfululizo wa masomo yanayofundishwa kwa habari ya agano la damu. Jana nilieleza agano la damu la watu ambao wako kwenye mahusiano, ambao wanaamua ya kwamba wajitoboe damu zao wachanganye, wakiwa na malengo ya kudumisha mahusiano yao. Na tukasema madhara yake ni makubwa, kwa sababu uhusiano unapovunjika na wewe ulishamwahidi mtu kwa kutoboa damu yako kwamba mahusiano hayo yakivunjika basi ufe, au mahusiano yakivunjika au kichaa, mambo hayo huwa yanatokea katika maisha. Nikasema ikiwa umeingia kwenye agano la namna hiyo, basi ni vizuri ukatubu dhambi zako kwa kumaanisha kuziacha, na ukaita damu ya agano jipya, damu ya Yesu Kristo, ikapata kukusafisha dhambi na kukuosha. Leo nataka niendelee tena na programu hii ya maagano ya damu, tukizungumzia habari ya damu ya Yesu, jinsi ambavyo inasafisha dhambi. Leo nataka nizungumze jinsi gani nyingine watu wanaweza kuingia kwenye maagano ya damu. Nataka nizungumzie njia mbili. Njia ya kwanza, kuchora tattoo. Kuchora tattoo. Unapokwenda kujichora tattoo, tattoo zozote ulizochora katika mwili wako huwa zinagharimu damu. Unachora, wengine wanachora kidonda kinatokea, unaweza usione damu hapo, lakini kidonda kikatokea, inakuwa ni maagano ya damu. Ndio maana katika majeshi yetu mtu yeyote ambaye amejichora huwa haruhusiwi kujiunga na jeshi. Huruhusiwi, hufai. Mungu ni Mungu wa majeshi. Kwa hiyo hufai kujiunga na jeshi ikiwa ni mtu wa kujichora chora. Kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 19 na ule mstari wa 28. Kitabu cha Mambo ya Walawi 19 na ule mstari wa 28. Mambo ya kuchora, kujichora mwilini. Mambo haya yanakupeleka kwenye maagano, katika maagano ya damu. Mambo ya Walawi sura ya 19 na ule mstari wa 28. Imeandikwa, msichanje chale yoyote katika nyama za miili yenu kwa ajili ya wafu, wala msiandike alama miilini mwenu, mimi ndimi Bwana. Kwa nimesema njia mbili ambazo watu wanaingia kwenye maagano ya damu. Njia ya kwanza nimezungumzia tatuu, lakini njia ya pili ni kuchanja chale. Unapokwenda kujichora tatuu, iwe kwa namna yoyote, kwa umeme au kwa namna yoyote. Wengine mnachora alama za madragoni katika miili yenu, alama za simba, wanyama wa kila namna. Ni machukizo kwa Mungu. Usikubali kujichora katika mwili wako, unaingia kwenye maagano ya damu. Shetani amewanasa watu wengi, ndio maana hata neno la Mungu hutaki kulisikia, maana tayari umeshachora roho ya nyoka iko katika mwili wako. Mpendwa mtazamaji, unapokwenda kwa mganga, anachukua kiwembe, anakuchanja chare, iko damu inatoka. Ile damu inapotoka na nyingine imebaki kwenye wembe, na ule wembe haurudishiwi. Unaendelea kubaki huko kwa mganga, na unavyoendelea kubaki kwa mganga, wewe tayari umeingia agano la damu na mashetani. Sikiliza, unaweza ukashangaa, wako waganga wanapata pesa nyingi sana, wanapelekewa pesa nyingi, lakini ukiangalia maisha yao hayabadiliki. Kwa nini? Kwa sababu zile pesa zinazopatikana haziwezi kutumika na wao, zinatumika kwenye ufalme wa shetani, ni sadaka kuzimu. Kwa hiyo wewe unapokwenda kujichanja chare, unaingia agano la damu na mashetani. Ndio maana yako mambo kabla hujaenda kwa mganga alikuwa hayapo, lakini leo umekuwa na matatizo makubwa zaidi kuliko yale ya awali.
Ulitegemea mganga atakusaidia, lakini mganga hawezi kukusaidia, maana hana nguvu za kukusaidia. Zaidi zaidi akikusaidia, kama ulikuwa na pepo moja linasababisha mafua, yeye atakuongezea pepo lingine kubwa linalosababisha kifua kikuu. Hilo linanyamazisha mafua na ile umepona, baadaye unajikuta unaibuka na kifua kikuu. Utaenda tena, atanyamazisha kifua kikuu, anakupa pepo lingine kubwa linafunga labda uzazi au maisha mengine. Hakuna msaada kwa waganga, hakuna msaada kwa wachawi. Maagano ya damu hayo yatakutesa uzao wako. Ni heri mtu yule ambaye anakimbilia kwenye agano jipya la damu ya Yesu. Kwa Kwaresma hii Yesu amekuja mwage damu kwa ajili yako. Hiyo damu ya utakaso inasafisha dhambi zako zote ambazo ulitenda. Maagano yote ya damu ulioingia, unayokumbuka na ambayo ukumbuki, damu ya Yesu ina uwezo wa kukusafisha kabisa. Mtunga mtenzi anasema, ziwe safi nguo nyeupe zimeoshwa kwa damu ya kondoo, mwana kondoo Yesu Kristo aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Hata kama mwili wako umejaa chale, umechanjwa chale mpaka hakuna mahali pengine pa kuchanja. Ukienda kwa mganga na kuchanja chale za ghorofa, yani anachanja chale juu ya chale, maana umechanjwa mpaka hamna tena. Ukikubali damu ya Yesu itakusafisha, utakuwa mpya, usiendelee kuteseka. Hakuna msaada kwa shetani. Shetani hana huruma na mwanadamu, maana hajawahi kumuumba. Anakudanganya kama vile mfugaji anayemlisha kuku, anampa mashudu, anampa chakula kizuri cha kuku, lengo lake anenepe, na kisha nenepa anachinjwa. Usije ukafurahia chips unazopewa, usije ukafurahia tattoo unazochorwa, usije ukafurahia chale unazochanjwa upate mali. Nataka nikwambie hizo zote ni chakula shetani anakulisha ili unenepe, mwisho wa siku uchinjwe. Kifo chako kinakuwa kibaya, unaishia jehanamu ya moto. Nataka niseme na wewe leo, Kwaresma hii iwe Kwaresma ya kwako kubadilika. Unapoingia msimu huu wa yeye kuteswa, kubeba msalaba, kupigwa msalabani, kupigiliwa taji ya miba, huo ni wakati wa kwako wewe kumwambia Bwana nitakase, kumwambia Bwana nisaidie, nimetenda dhambi vya kutosha, sijapata msaada, lakini kwako Mungu kuna msaada. Uko msaada kwa Bwana, uko msaada kwa Mungu. Neno hili liko hai, lina uwezo wa kubadilisha maisha yako, lina uwezo wa kubadilisha maisha yako. Nataka nikuombee, nataka niombe kwa ajili yako. Ikiwa yako maagano ulioingia, ikiwa yako maagano ambayo uliingia kwa kujua ama kutokujua, yamkini ulipelekwa tu kwa mganga, haukutaka. Lakini habari njema ni kwamba sasa ukiamua kumpokea Yesu, yale maagano mengine yote yanafutwa, yanaondoka, unakuwa kiumbe kipya. Mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama amekuwa mapya. Mungu anataka kupa mambo mapya sasa. Mungu anataka kutendea jambo jipya sasa. Unangoja nini? Unangoja nini? Tubu dhambi zako kwa kumaanisha kuziacha. Fuatisha maneno haya ikiwa unataka Mungu akusamehe na akutakase. Sema, Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya neno lako. Unisamehe dhambi zangu zote nilizokumbuka na ambazo sikumbuki. Unisamehe kwa maagano ya damu niliyoingia, ninayafuta kwa damu ya Yesu. Weka mikono yako sasa kichwani, niombe. Kwa jina la Yesu nafuta maagano yote aliyoingia mtu huyu. Damu yako Kristo Yesu ipate kumsafisha na aingie kwenye agano jipya la damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Namkabidhi mtazamaji huyu mikononi mwako Bwana, maisha yake ya rohoni yaweze kubadilika. Umuokoe, umsaidie. Yeyote anayekuja kwako Bwana hutamtupa nje. Tazama jinsi ambavyo amekaa hapo na kusikiliza na kutazama ujumbe huu. Bwana, isiwe bure, kiweko kitu kilichopandwa ndani yake. Kwa jina la Yesu imeandikwa, wanyakueni wengine kwa kuokoa katika moto, ninamnyakua katika moto kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, maana Mungu wetu ni moto ulao. Ubarikiwe.